Tuangalie neno la leo ambalo linasema maisha ya ushindi imejificha kwenye kushindwa. Maisha ya ushindi imejificha kwenye kushindwa. Haya, somo la leo ni somo ambalo ukiweza kulielewa ni somo ambalo litaweza kukuweka huru na litaweza kukuinua na litaweza kukufanya uweze kufanya nini? Uweze kupata kile kitu ambacho unakitamani. Unajua, mara nyingi sana kuna mambo katika maisha yetu tunayatamani, tunapenda yatufikie au tuyafikie. Maisha ya ushindi katika maeneo yote, katika kazi, katika biashara, katika mambo yako binafsi, lakini pia katika zile huduma ambazo tunazifanya, hata katika mambo ya rohoni ambako tumeitiwa. Kuna hali ya ushindi ambayo kila mmoja anatamani kuwa nayo, lakini kuna siri ambayo inafanya mtu kuwa mshindi. Kuna siri ambayo inafanya mtu kuweza kufanikisha hilo jambo. Kuna siri ambayo inakufanya unakuwa juu. Na siri hii imejificha kwenye kitu kinaitwa kushindwa. Kuishi maisha ya kushindwa. Kutambua ya kwamba wewe huwezi. Kujiweka katika sehemu ya kila wakati kunyenyekea. Kwamba mimi, yani wewe unakaa katika position ya wewe kuwa kila wakati, yani unahitaji msaada. Kila wakati unahitaji msaada. Unahitaji msaada kwa Mungu, unahitaji msaada kwa wengine. Yani kwa kifupi, wewe unakuwa katika position ya kwamba niko hapa, lakini kwa ule ukweli ninahitaji kujua zaidi. Ninahitaji kuwezeshwa. Sasa mara nyingi sana watu wengi tuko katika position au tuko katika eneo ambalo tunapenda kuonekana au kujionyesha kwamba sisi tunaweza, sisi tunajua, Mimi naelewa, mimi ni mshindi tayari. Yaani mara nyingi tuko katika level ambayo kuna kitu tunakitamani, lakini tayari tumekaa katika position ya ushindi. Labda kuna kitu unakigombania, unakitafuta. Labda na pia kuna watu wengi wanashindana. Sasa wewe tayari umeshajiboast, umeshaweka pale fikra zako, vitendo vyako, mambo yako, tayari umeshakaa mkao kwamba yani mimi ndio mshindi. Mara nyingi kushindwa kwetu ni kwa sababu ya hiyo position tuliojiwekea ya tayari tumeshashinda. Lakini tukiangalia maneno ya Mungu hapa, tukiangalia neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili 4:17, Wakorintho wa pili 4:17 anasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Yaani katika ile hali ya dhiki, dhiki hapa inabeba kwa habari ya kushindwa. Mtu yoyote ambaye yuko katika dhiki ni mtu ambaye yuko katika kushindwa. Ni mtu ambaye yani ni kwamba hawezi. Unaona? Yaani ukiwa katika dhiki, maana yake ni kwamba wewe ni kwamba ni mtu ambaye unaenda katika hali ya kushindwa. Na hata watu wakikuangalia sema, huyu bwana ana dhiki sana, ana dhiki nyingi, ana shida nyingi, yani hawezi. Unaona? Lakini ukiweza kujua katika kula kutokuweza kwako ndiko ushindi wako ulipo. Yaani ushindi wako unaanzia pale katika kutokuweza kwako. Unaona? Yaani Mungu anaanzia hapo katika hiyo weakness. Unaona? Hiyo dhiki, hiyo kushindwa, ili aweze kukuinua. Hebu tuangalie tena. Hebu tuangalie tena tuangalie tena Wakorintho wa pili. Tuangalie tena Wakorintho wa pili. Hapa kuna kitu cha kujifunza hapa. Tuangalie Wakorintho wa pili. Sorry. Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema, naye akaniambia, Neema yangu, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Unaona, ukiangalia hili neno unaona kabisa ya kwamba Mtume Paulo hapa alikuja kugundua ya kwamba yani ukubwa wake yeye, ukuu wake yeye, kushinda kwake yeye si yeye. Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Yaani kushinda kwa Mtume Paulo ilikuwa ni katika udhaifu wake, ni katika dhiki yake. Umeona, katika dhiki yake, katika udhaifu wake. Anasema naye akaniambia, huyu ni Yesu anamwambia, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu. When you are weak, you'll become strong. Why? Because of God who is making you strong. Yaani Yesu au Mungu anakufanya wewe strong kwa sababu ya udhaifu wako. Unaona? Sasa mara nyingi sana hatujagundua ya kwamba the point ya sisi kuweza kushinda ni pale ambapo tumegundua kwamba sisi ni tumeshindwa, ili Mungu aanzie pale kutupeleka juu. Kwa nini wewe sasa hivi umeshinda? Tafakari, kwa nini wewe uko juu? Kwa nini wewe ni mshindi? Kwa sababu kuna at one point ulikuwa hujashinda, ulikuwa umeshindwa, ulikuwa chini, ulikuwa dhaifu, and you knew I cannot do this, siwezi kufanya hiki kitu, yuko Mungu ambaye ataniwezesha. Na actually akakuwezesha, akakuinua, akakupeleka juu. Kwa hiyo tukiweza kugundua hicho kitu ni weapon kubwa sana ya kutufanya tuendelee kuwa juu. Na huku kusema kuishi katika maisha ya kushindwa, maana yake ni kwamba katika level zote. Hii mi naweza nikasema ni mindset, ni fikra. Ni fikra ambayo ukiitengeneza katika mind yako, hata kama wewe uko juu kiasi gani, lakini ukiwa so humble kila wakati unasema ninamtegemea Bwana, Mungu ataniwezesha, ninaamini Mungu atafanya. Yaani unashangaa unavuka, unaenda viwango vingine, unaenda kiwango kingine, unaenda na kiwango kingine. Lakini ukiwa ni mtu wa mindset kwamba mimi ni mshindi, mimi ninaweza, hata hivyo ninaweza nikafanya mwenyewe, ninaweza, nimeshashinda au nilishashindiwa, yani wewe kazi yako ni kwamba yani mimi tayari ni mshindi. Mara nyingi watu kama hao wanaporomokaga. Na kumbe nilikuwa sijang'amua kwamba kwa nini wanaporomoka. Kumbe ukiwa na attitude ya ushindi tayari katika chochote, yani wewe utatoka juu utashuka chini, utatoka juu utashuka chini. Kwa hiyo katika level yako yoyote ile uliopo, whether uko chini au uko juu, display a humble mindset. Yaani wewe kuwa chini, kuwa na ile hali ya kushindwa. Kuna neno moja la Mungu naongea, anasema makahaba watawatangulia mbinguni. Do you know what it means? Unajua ina maana gani? Ina maana ya kwamba kahaba ni concept au ni mtu ambaye yani mtu yeyote ambaye ni kahaba ni mtu aliyeshindwa. Yani ameshindwa kuwa mshindi. Ameshindwa, nikisema kuwa mshindi hapa naongelea ameshindwa kuwa ni mtu ambaye anaishi maisha decent, ambayo labda ni ile hali ya kwamba yani nimeshindiwa, yani sifanyi, siko weak. Eh? Yani siko strong. Siko strong katika eneo fulani, labda eneo la kifedha, ndio maana labda ninafanya kazi ya ukahaba. Labda siko strong katika hali ya kiutu, kwamba mimi labda naweza nikajisimamia mwenyewe, yani lazima iwe hivi. Yani neno kahaba ni katika phrase ya watu, huyu mtu anaonekana Hey, yani ni mtu mbaya au ni mtu wa chini. Unaona? Yani ni kitu, yani huyu mtu ameshindwa. Yani mpaka unakuwa kahaba kwa sababu gani? Umeona? Kwa yani ni kitu fulani cha chini. Lakini ili neno ambalo linasema katika neno la Mungu kwamba makahaba ni actually ni Yesu alisema, aliwaambia, sio aliwaambia Mafarisayo au whoever. Akasema makahaba watawatangulia. Makahaba maana yake ni kwamba watu ambao mnafikiri wameshindwa, ni watu ambao unafikiri wako chini, watawatangulia. Meaning kwamba kwa sababu kwenye neno la Mungu linasema, kwenye neno la Mungu ile la Wakorintho wa pili 12 kuanzia mstari wa 9 anasema, naye akaniambia neema yangu yatosha, ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani katika udhaifu wako ndiko Kristo anakuja, ndio neema yake inakuja pale. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na mindset ya kwamba yani mimi ni dhaifu jamani, Mungu mimi siwezi, nenda kwa Mungu mbele, nenda mbele za Mungu ukiwa katika hiyo mindset. Usiende kwa Mungu mbele umepiga kifua mbele kama wale Mafarisayo na Masadukayo. Yani mimi sijui nimefanyaje, mimi sijui nimefanyaje, kwanza ninafunga sana, sijui ninafanya nini. Yani ukiwa na hiyo mindset utashushwa tu. Lakini kama we ni mtu mwenye dhambi, kama we ni mtu umeshindwa, kama we ni mtu wa chini, ukaenda kwa ile Mungu, hata siwezi kukaribia meza yako, hata siwezi yani unajipiga kifua, yani siwezi. E Bwana nisaidie. I'm telling you, the grace of God will lift you up. Yani ile neema ya Mungu, ushindi wa Mungu utakutoa kutoka kwenye kushindwa, itakupeleka kwenye kushinda. Hiyo ni siri kubwa mno, na ni siri ambayo unahitaji uishike na uifanyie kazi. Lazima uifanyie kazi kwa vitendo. Ni lazima uifanyie kazi kwa vitendo. Yaani sio kitu cha kuelewa and then unasema, do it. Kuanzia leo anza kujinyenyekesha kwa Mungu. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu? Ni mahali gani ambako wewe unaona hapa kwa ule ukweli nimeshindwa? Physical kabisa nimeshindwa, yani like I can't. Nenda kwa Mungu kwa hali ya kuwa umeshindwa, kwa hali ya unyonge. Nenda kwa Mungu kwa hali ya kwamba you know what God, yani without you I can't. Natamani kushinda. Hiyo natamani. Let God know natamani kushinda. Ila nafikiri mimi ni dhaifu. Mimi niko katika dhiki. Nimeshindwa, niko katika adha. Yaani ukiwa ni mtu wa kwenda kwa namna hiyo, nakwambia utashinda tu. Hata kama wewe uko juu kwa macho ya kidunia, tunakuona kabisa wewe ni mshindi, labda una hiki, una hiki. Sisi katika mambo ya dunia tunakuona mshindi. Lakini kama kuna wewe ukawa ni kila wakati ni mtu wa humble, Mungu ni wewe, yani bila wewe siwezi. Mungu angalia hata hiki kitu nakihitaji. Mungu angalia hata hiki kitu, lakini Mungu mimi siwezi, wewe unaweza. Nakwambiaje wewe utaendelea kuexcel, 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 tutashangaa. Kwa hiyo ni swala la kubadilisha mtazamo. Hebu tuangalie hili neno lingine la mwisho ambalo litatusaidia kwa habari ya litatusaidia. Na hili neno ni lile neno la ambalo liko kwenye kwa habari ya yule mama. Yes. Hebu tuangalie yule mama yule kahaba aliyempaka Bwana Yesu mafuta. Hii story ni story ambayo inaelezea jinsi ambavyo mwanamke yule kahaba, yani anajulikana kwamba ni kahaba, mchafu, hawezi, dhaifu, dhiki, yani mtu wa chini, yani huyu hafai, she's weak. Unaona? Hana cha kujiboast. Lakini angalia historia, anasema Farisayo mmoja alimwalika Yesu nyumbani kwake katika chakula, naye akaenda akakaa akala, akakaa ili ale.
Katika mji ule palikuwa na mwanamke mmoja kahaba, naye aliposikia kuwa Yesu atakula nyumbani kwa yule Farisayo, alichukua chupa ya alabasta iliyojaa manukato, akaenda akakaa nyuma ya Yesu, karibu na miguu ya Yesu. Kisha akaanza kulia machozi. Sikiliza. Kisha akaanza kulia, machozi yake yakidondokea miguuni mwa Yesu, akayafuta kwa nywele zake, huku akimbusu miguu na kumimina yale manukato. Huku akimgusa miguu, na akimbusu miguu na kuyamimina yale manukato. Huyu kahaba alikwenda kwenye miguu ya Yesu akaanza kulia. Maanake hii ni picha ambayo tunaiona ya vitendo ya kuonyesha ya kwamba Mungu au Bwana Yesu, mimi siwezi. Yaani mimi hapa nimefika mwisho, niko katika dhiki, hii hali yangu siipendi, ila siwezi kuwa mshindi, wewe utanishindia. Yaani wote tukiwa katika hii mindset ya huyu kahaba. No wonder Yesu akawaambia Mafarisayo na wanafunzi wake, makahaba watawatangulia mbinguni. Kahaba hapa kwenye concept ya kwamba ni mtu yoyote ambaye yeye anaona yeye ameshindwa, yaani yeye hawezi, kwangu hana nguvu za kufanya. Hata kama hizo nguvu unafikiri unazo wewe, kaa katika mindset kwamba Mungu, mimi siwezi. Yaani popote kwenye ushindi wako ni pale ambako unaishi katika kushindwa. Yaani ukiweza kupata hiyo concept itakusaidia sana. Lakini ukisema kwamba mimi ni mshindi, ukaiendea jambo lako kwa wewe tayari ni mshindi, mara nyingi utashindwa, na tena utashindwa vibaya, unashindwa vibaya. Vitu kama pressure, sijui visukari na nini, at one point kuna vitu vina signal shock unaoipata katika wewe kufikiri umeweza, kumbe actually hujawahi kuweza. Yeah, that shock ndio inaweza kaleta magonjwa mengi sana. Unaona? Sasa tupunguze hizo, kwa sababu anayetushindia ni Mungu peke yake. Anayetushindia ni Mungu peke yake. Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu wako. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Kujisifia udhaifu, hapa Mtume Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Meaning kwamba nikiwa kwenye udhaifu, I will not dread. Sitakaa niuangalie udhaifu kama vile ni kitu ambacho ni obstacle. Yaani sitakaa katika udhaifu wangu ili niangalie hii ni kizuizi. Basi nina dread kwenye udhaifu, ninauangalia udhaifu, ninaulalamikia udhaifu, hapana. I will boast. Boasting meaning kwamba, yani kwamba hiki nimekigundua, yani hii sasa huu ndo usalama wangu, kwa sababu neema ya Mungu itanitosha hapa. Neema ya Mungu itanitosha hapa. Tukiangalia katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani, labda let's say maisha ya kazini, labda let's say maisha ya kwenye ndoa, let's say labda maisha ya kwenye mahali na mahali, unaona, mahali na mahali, ambapo mara nyingi kuna mahali tunawekwa katika position ya kwamba tunashindwa, tuko chini, tunakuwa vulnerable. Sasa kumbe zile situations zinaachiliwa kwako ili nini? Sio ili uanze kuangalia yule aliyokufanyia hiyo situation, sio kwa ajili ya kuanza kuangalia mchawi ni nani, nani anayenifanyia mambo haya, kwa nini huyu mtu ananifanya kila wakati mimi ninakuwa chini, kwa nini kila wakati ananifanya mimi nakuwa dhaifu, kwa nini kila wakati ananifanya mimi nasononeka, kwa nini kila wakati nakuwa hivi, kwa nini bosi wangu kila wakati ananisema, kwa nini kila wakati mume wangu ananisema, kwa nini kila wakati mke wangu sio anafanya mambo gani. Yaani kila wakati kama wewe unawekwa katika hali ya udhaifu. Listen, ukiwa unapata hali ya udhaifu mara kwa mara, just know ushindi wako ndo unapoanzia hapo. Ushindi wako ndo uko hapo. Yaani wewe boast in that situation. Meaning kwamba badilisha mindset yako, isiangalie tena udhaifu kuwa mbaya. Angalia kwamba udhaifu ndiko ambako Kristo au Yesu au Mungu anaponichukulia hapo kuniweka kuwa ni mshindi. Naomba tukumbuke kitu kimoja. Lucifer yule kerubi Mwanzo inawezekana mwanzo hakuwa kerubi, inawezekana, lakini kuna namna ambayo Mungu alimpaisha akawa kerubi, akawa malaika, akawa malaika mkuu, malaika mwenye kuweza, malaika mwenye uwezo, malaika mwenye sifa zote. Wewe unajua Lucifer alivyokuwa na sifa zote, lakini pale ambako alikuwa amefikia ile climax ya ushindi, sasa yeye alisahau ya kwamba actually kuna aliyemshindia. Kwa hiyo yeye akatake pale ndo boasting, akaenda akawa anaishi sasa kule alivyokuwa katika ule mlima wa moto na the way alivyokuwa juu ya malaika zote, malaika wote, akasema mimi actually ni mshindi, nimemshindi na ni zaidi ya kushinda. Kwa hiyo mimi actually nitataka nishinde, na nikifanya hivi, alikuwa na mipango mingi, nimeshinda. Kwa akawa anaiendea ile mipango kwa ushindi, yani kwamba yeye kwanza hapo ameshinda, lakini pia sasa kwa sababu mimi nimeshinda, mimi lazima nitashinda na zaidi ya kushinda. Listen, yani ile alivyofikiri hivyo, na ndivyo ambavyo watu wengi tunaendea situation zetu kwa namna hiyo, na ndipo anguko letu linapoanzia. Na ndipo anguko letu linapoanzia. Lucifer akaanguka chini, akarudi kule alikokuwa siku ya one, ambako Mungu ndo alikosema sasa nitakuchukua, nitakuinua, nikupeleke mpaka juu. Kwani ni wewe umewahi, wewe jiulize, wewe jiulize, naomba ujiulize, pale nilipokuwa nimeshindwa nikawa najinyenyekeza kwa Mungu, Mungu alivyonipaisha, natakiwa niendelee kuishi maisha ya kwamba Mungu ni wewe, Mungu asante, Mungu umeniwezea, Mungu umenishindia. Hata siku moja usiseme nimejishindia mwenyewe. Ile concept ya self made, mimi niwe, nimejiwezea, eh? Mimi ndo nimeweza, I'm a self made millionaire. Jamani, tuache, that's not good. Anguko letu ndo linapoanzia hapa, because all the glory needs to go to God.